Mkuu wa wilaya ya Tabora Komanya Eric Kitwara amezindua kampeni maalum ya Sema Live na mkuu wa wilaya kwa lengo la kuweza kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi kwa wananchi.
Kero yangu ni kwamba siku ile tulivyokuja kwako mara ya mwisho, ukawaambia wale masavia kwamba mwende mkamalizane na hao wazee, sitaki kuwaona tena hapa. Basi tuliondoka na wao mpaka kule. Baada ulivyoeleza vile, wao wakaenda wakabadilisha, wakaanza kusema kwamba nyinyi mna matatizo yoyote hapa? Kaambia tungekuwa na matatizo si tungetoka kwa mkuu wa wilaya wala msingetumwa. Hamna kero ya uingiliano wa mashamba? Nikamwambia hamna. Basi ikabidi waseme haya, wacha tuone shamba lako na shamba la yule jirani yangu. Tukaenda mpaka kule mwisho, nikawaambia mimi naishia hapa na mwanzo wangu ni huu hapa. Basi walivyokaa pale wakasema kwamba, walivyojadiliana wakasema kwamba tuwape tarehe, tutawaletea tarehe ya kuwaletea majibu. Tangu wakati ule hawajatuletea lolote lile.
Nataka nifahamu kero yako, shida yako ni nini?
Shida yangu kile
Niambie kwanza shida yako ni nini, alafu nilitoa maelekezo. Sasa yale maelekezo niliyotoa sasa ndio mimi nifuate kwamba je, waliyatekeleza kama kiongozi?
hawakuyatekele kero yangu,
Kero yako ni nini haswa? Tuambie. Kiini chako cha mgogoro, madai yako ni nini?
madai yangu ya mgogoro, watu wa ardhi wanajua kile kiwanja changu waliwapa wakina nani. Yuko NBS, yuko Sabiti, yuko na huduma, hawajajenga. Wanafahamu, huenda walikuwa na kuzunguka kutokuambia hivyo, lakini mimi nimefuatilia moja, nimeligundua hilo. Sasa mimi nilikuwa nakuomba wewe kero yangu hiyo, ili wale waliochukua pale nipate wanirudishie kiwanja changu au wanilipe hela. Ni hilo tu.
Nisikilize kitu kimoja ndugu yangu Venance.
Ndio.
Ukulipwa fidia.
Hata senti moja.
Eo Msilu yuko wapi? Eo.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Gongoni ni moja kati ya wawakilishi wa wananchi, unadhani kwamba kupitia kampeni hii kwa namna moja au nyingine itasaidia kuweza kutatua baadhi ya matatizo ya wananchi?
Nashukuru ndugu mtangazaji wa redio Uhai ambayo redio yetu iko ndani ya manispaa ya Tabora, nikiwa kweli mwakilishi wa wananchi manispaa ya Tabora kama diwani wa kata ya Gongoni, na kwa jina naitwa Kesi Sharifu Abdurahman. Kampeni hii kwanza ya sema ana kwa ana na mkuu wa wilaya wa manispaa ya Tabora, kwanza nimpongeze kwa kubuni kitu cha namna hii, kwa sababu wananchi kufika saa ingine kwenye ofisi yake kufuatana na shughuli zake za kila siku, saa ingine wanakosa muda wa kuweza kuwasikiliza wananchi, lakini kwa kuwa katenga muda wa siku kama tatu kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24 hapa maeneo ya wazi, kwa maana kwamba katika uwanja huu wa Chipukizi, ya kuzungumza na wananchi wa manispaa ya Tabora, kwa maana wananchi wote wa kata 29 ikiwemo na kata yangu ya Gongoni. Nasema kwanza nimpongeze mkuu wa wilaya kwa kitu hichi, kwa sababu kitaleta mafanikio wananchi wetu ambao tunawaongoza, kwa maana sisi wawakilishi wao wana matatizo mengi kule ambayo yapo, hasa matatizo kama umeona leo, wengi matatizo yao yalikuwa yanahusu ardhi ambazo ardhi zao walikuwa nazo zamani kama mashamba, lakini wameweza kupokonywa na watu ambao kwa kutumia pesa ama kwa kutumia madaraka yao ya vyeo ambavyo vivyo wamepewa serikalini.
Mheshimiwa Kesi, wewe ni mwakilishi wa wananchi na suala kubwa limeonekana ni kupitia migogoro ya ardhi. Ni sekta ambayo imeonekana kwamba ikinyoshewa vidole kwa namna moja au nyingine. Unadhani kwamba zoezi hili litaenda kumpatia Mtanzania wa kima cha chini kuweza kupata haki yake?
Ni kweli kwa sababu mkuu wa wilaya yeye naye ni kama sisi, naye ni mteuliwa wa rais, ila sisi ni wachaguliwa na wananchi. Yeye sasa anasimamia, kwa sababu yeye baada ya kuteuliwa kuwa kama mfano mkuu wa wilaya ana taasisi ambazo anazoziongoza ndani ya manispaa ya Tabora, kwa maana kwamba kuna halmashauri ya manispaa inakuwa na yenyewe iko chini yake, na ndani ya manispaa kuna idara zile ya mipango miji ambayo inashughulika na hili. Sasa kwa maelezo ambayo ya wananchi ambao wameyasema hapa na ushahidi ambao unaotoa ambao wengine wana dokumenti kabisa. Kwa hiyo mimi na imani haki ya wananchi wataipata, kwa sababu watafuatilia sasa kiini cha ile tatizo ni nini, ili sasa waweze kujua huyu mwananchi alinyang'anywa namna gani, ili akaweza labda kupewa mtu mwingine.
Na nyinyi kama sehemu mojawapo ya wawakilishi wa wananchi, madiwani, wa bunge, mnalisimamiaje kwenye halmashauri kuhakikisha kwamba haki ya Mtanzania mnyonge inaweza kufanyika?
Sisi tumeendelea kulisemea ndani ya baraza la madiwani, hasa upande wa ardhi. Tumesemea muda mrefu tangu kama mimi tangu nilivyochaguliwa mwaka 2015 kuingia kwenye baraza 2016. Kilio chetu kikubwa ni swala hili hili la ardhi, kwa sababu tulivyokuta tumekuta maeneo mengi yalikuwa yana matatizo ya ardhi, kwa maana kwamba aidha watumishi ambao walikuwepo wakati hata mimi sijachaguliwa bado, ima watumishi ambao wao waliopo sasa. Kwa hiyo tumeendelea kupiga kelele kwamba hasa hili la kuwapimia wananchi maeneo yao, tumeendelea kupiga kelele kwamba waendelee kupimiwa maeneo yao ili waweze kupata sasa zile hati, ili hiyo ndio suluhisho sasa la hii migogoro ya ardhi. Na pia ile sasa matatizo ambayo walikuwa ya nyuma, kwa maana kwamba labda maeneo yameshapimwa, lakini sasa mwananchi alikuwa yuko katika eneo lile, lakini baada ya kupimwa yale maeneo yule mwananchi saa nyingine hakupewa fidia, alafu mtu tu labda kwa ajili ya uwezo wake ama kwa namna gani alikuwa anataka lile eneo akaweza kumilikishwa. Kwa yote hayo tumeendelea kupiga kelele, lakini tunashukuru Mungu kuanzia yani miaka hii ya hivi karibuni haya matatizo yameanza kutatuliwa, na matatizo mengi sasa yanabaki ni ya miaka ya nyuma, lakini na hayo hayamfanyishi mwananchi kukosa haki yake, kwa sababu hata kama swala lilikuwa la muda mrefu, lakini serikali ni hizi hizi ambazo tunazozichagua, serikali ya kwanza mpaka sasa serikali ya awamu ya tano. Lakini serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli imezamiria kwa haki kutatua matatizo ya wananchi yote ikiwemo tatizo la ardhi.